Yes, sir. Same place, same time. I'm got the name Nita Vida Mswahili, Vida Mswazi mkali ambaye anakuletea zile update ambazo zinakuwa zina make headline na zina trend sana huko katika mitandao ya kijamii. Sasa bwana, siku ya jana msanii DiamondPlatnumz, huyu ni CEO kutokea pale Wasafi Media na CEO kutokea lebo ya Wasafi ambayo inamiliki baadhi ya wasanii kwa hivi sasa. Sasa Diamond siku ya jana alikuwa pale Wasafi Media, alikuwa anafanyiwa interview kwenye kipindi ambacho kinajulikana kwa jina la The Switch. Diamond alikuwepo pale pamoja na Bidada Zuchu, naye pia alikuwepo kipande kile. Tunafahamu kwamba Diamond ameweza kutoa EP ambayo inafanya poa sasa hivi katika platform, baadhi ya platform mbalimbali ambazo tunazisikilizia muziki na kupakua pia. So EP yake ilikuwa inaitwa kwa jina la 4, yani first of all, anasema first of all, yani 4. Sasa hii ilikuwa ni EP ya DiamondPlatnumz. Sasa siku ya jana Diamond alikuwa anaulizwa maswali mengi sana na ilifikia time ya Bidada Zuchu kuweza na yeye pia kula maswali yake, kwa sababu kuna mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na Bidada Zuchu, kuhusiana na yeye na Diamond, kuhusiana na yeye pia na Mama Diamond. Hizi mambo tumezisikia sana. Kuna wengine wanasema kwamba Zuchu na Mama Dangote kuna tofauti kati yao, lakini pia kuna wengine wanasema za ndani kabisa Zuchu pamoja na DiamondPlatnumz hivi sasa wapo kwenye mapenzi mazito kinoma noma, lakini wao wenyewe bado hawajathibitisha, ila wanakuwa wanazificha ficha. Lakini zile moment ambazo tunawaona nazo sisi Waswahili tunaunganisha two dot na kusema kwamba huenda kuna lolote ambalo liko na lisemwalo lipo, na kama alipo basi tambua liko njiani la jongea jongea ili liweze kukufikia. Sasa siku ya jana Zuchu aliweza kuulizwa moja ya swali kuhusiana na tofauti yake kati yake yeye pamoja na Mama Diamond. Na hapa ili swali aliulizwa na Amigal. Sasa Amigal bwana aliweza kumuuliza Zuchu, vipi kuhusiana na hizi mambo ambazo tunazozisikia za ndani kabisa zinasemekana kwamba wewe pamoja na Mama Dangote hamjaweza kuombana urafiki huko kwenye mitandao ya kijamii, na ukiweza kuingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote utaona ameweza kuwafollow baadhi ya wasanii kutokea pale Wasafi. Sasa ukisearch jina la Zuchu haulikuti, au sio bwana, sehemu ambapo Mama Dangote ameweza kuwafollow baadhi ya wasanii kutokea pale Wasafi. Lakini pia ukienda katika upande wa Mama Dangote katika watu ambao wameweza kumfollow, yani kumuomba urafiki, unaweza ukakuta Zuchu ameweza kumuomba urafiki kama unavyoona hapo katika screen yako. Zuchu hapo ameweza kuomba urafiki kwa Mama Dangote, lakini Mama Dangote hajaweza kumuomba urafiki bidada Zuchu. Na ukienda kwenye page ya Zuchu katika watu ambao wamewafollow utaona amemfollow Mama Dangote, na maana amemuomba urafiki. Lakini yeye Mama Dangote ukiingia katika page ya Zuchu hapa katika watu ambao labda wamemuomba urafiki huwezi ukakuta jina la Mama Dangote. Sasa Zuchu bwana aliweza kuulizwa hili swali, vipi wewe kati yako na Mama Dangote, nasikia kuna haya ambayo yanaendelea. Sasa Zuchu alikijibu hiki hapa, ametusikiliza Zuchu ambacho amekijibu. Alijibu hivi.
Hakuna maelewano mazuri kati yako pamoja na Mama Dangote, na watu wengi pia, hata ukiangalia comments za leo, watu wanaonyesha Mama Dangote amekuwa unfollow kwenye page yako ya Instagram. Watu wanajiuliza shida ni nini?
So kweli, I think watu wametengeneza ile Mama Dangote amenifollow mimi na mimi nimemfollow yeye na hakuna shida yoyote, hajawahi kumkosea, sijawahi kumkosea chochote, hakuna shida, watu tu wanatengeneza vitu.
Okay. Okay. Nakumbuka kama hakuna maelewano mazuri kati yako pamoja na Mama Dangote, na watu wengi pia, hata ukiangalia comments za leo, watu wanaonyesha Mama Dangote amekuwa unfollow kwenye page yako ya Instagram. Watu wanajiuliza shida ni nini?
So kweli, I think watu wametengeneza ile Mama Dangote amenifollow mimi na mimi nimemfollow yeye na hakuna shida yoyote, hajawahi kumkosea, sijawahi kumkosea chochote, hakuna shida, watu tu wanatengeneza vitu.
Okay. Okay. Nakumbuka kama
Sasa hilo ndo jibu la bidada Zuchu siku ya jana ambapo alipokuwa anafanyiwa hiyo interview pale Usafini kwenye kipindi cha The Switch, na hayo ndo majibu yake ambayo aliweza kuyatoa. Sasa mimi bwana Mswahili nikaamua kulifuatilia hili kiundani zaidi tokea siku ya jana mpaka hivi leo, na haya ndo majibu ambayo nimeweza kuyapata kwa kuwa nimeweza kufuatilia hili kitu kwa muda mrefu zaidi. Sasa hiko ndo kitu ambacho kinachoendelea sasa. Zuchu hatuelewi kwamba ameamua kuficha haya ambayo yanaendelea kwa sababu kuna yale ambayo yanasemekana kwamba yeye pamoja na Dangote sasa hivi Chibu Simba wapo kwenye penzi zito. Sasa huenda kama anaficha siri ya mama mkwe, I don't know, lakini kwamba Zuchu ameonekana kama ametupiga kikono hivi, kama ameamua kutuwekea kioo na kusema kwamba jamani, tuishie hapa, huku kwengine tuachie tu mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea. Wewe msikizi wangu, una lipi la kuniambia kuhusiana na hizi mbinge? Usiache kutoa komenti zako kupitia ukurasa wetu wa YouTube hapo, dondosha, alafu mimi Mswahili nitapita nazo kama kawaida yangu. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Subscribe, ishara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamebonyeza kitufe cha subscribe, lakini ishara za nguvu kwa wale wote ambao wameweza kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. I'm got the name on the MRC, ni Tevida Mswahili mkali ambaye anakuletea zile updates zote ambazo zinakuwa zina make line kwenye platform mbalimbali za kuperuzi huko, kwa sababu kuna mengi sana ambayo huwa yanaendelea. Sasa Zuchu bwana jana alitujibu hivyo, na leo kwenye tafiti zangu ambazo Mswahili nilipita nimegundua hiki. Kipi ambacho kinachoendelea? Wewe ndo unafahamu, hebu dondosha zako comment, alafu sisi tutapita nazo. Tunasema hivi, gigi na gigi inakuwa ni gigiri gigire. Good day.